Habari gani mwanafamilia wa Together Online, tunakutana kwa zote matokeo kwa mitandao ya kijamii. Tupo hapa na madada Hamisa Mobetto, mrembo huyu, mwanamke mzuri kwelikweli. Amepanda juu lakini anawaka, anajua kupendeza na anavutia kwelikweli. Hamisa ameweza kuposti picha kama tatu kwenye page yake ya Instagram akiwa amependeza kwelikweli, licha kwa watu wanasema kwamba ni mafilter manini, lakini pia na uzuri unachangia. Ndio maana madada ukimwambia kwamba wewe dada ni mzuri umependeza, nakwambia na uzuri unachangia, vitu kama hivyo. Kwa hiyo maana yake Hamisa pia hata kama ni filter basi na uzuri unachangia kuonekana hivyo. Amependeza kwelikweli. Location yake inaonyesha iko Dar es Salaam Tanzania, na ameandika ujumbe. Ujumbe huu bana unaenda kwa wale watu ambao mara nyingi huwa wana tabia ya kudharau watu na kuona watu fulani hafai, lakini unaambiwa hapa duniani sio sehemu ya kumdharau mwanadamu mwenzako. Mtu yeyote ambaye alikuja hapa duniani basi ujue amekuja kwa makusudi, usimdharau kwa sababu ipo siku huyo huyo ambaye ulikuwa unamdharau utamhitaji awe msaada wako na awe kimbilio lako. Ndio kitu ambacho Hamisa Mobetto ameweza kuandika kwenye page yake ya Instagram baada ya kuposti picha hizo akiwa amependeza kweli kweli. Yeye aliposti na kusema kwamba kuwa makini, shida zina tabia ya kukutanisha watu uliowadharau. Kuwa makini sana, kwa shida zako zina tabia ya kukutanisha na watu ambao uliwadharau. Ulimwona mtu fulani hafai na mtu fulani hana maana yote kwako, lakini kuna siku kapata shida ukaambiwa bana, ili uweze kupata shida yako itatuliwa haraka, nenda kamuone mtu fulani, na mtu yule ndio ulimdharau kwamba huyu hawezi kunisaidia chochote, kwa sababu ulijiona labda kwenye position fulani, kwenye position fulani ambayo unaona kabisa siwezi kupata msaada au huyu akanisaidia chochote, mimi nitajisaidia mwenyewe na nitafanikiwa kujisaidia. Sasa Hamisa anakuambia jamani, kuwa makini sana, shida zina tabia za kukutanisha na watu ambao uliwadharau kwa muda fulani. Wasikwamba namba yako imetoka mwangu alafu sio binti, sio batili nyie. Wasikwamba nchi ina vivutio viwili tu, Hamisa Mobetto pamoja na Ali Salim. Haya ni peni like zangu jamani, ni fly maana Hamisa nikimtazama nafurahia kweli kweli. Wasikwamba uhakika yani Hamisa ananifurahisha kweli kweli. Wasema unaonaje Ali Salim, tumzawadie hiki kivutio chetu Hamisa Mobetto akaolewa na Salim, goalkeeper wa Simba Sports Club. Wasema Mobeto lizuri, tia like hapo jamani, twende pamoja, mwanamke mzuri kweli kweli. Wasema kwamba you are so beautiful, Rab from Nigeria, na kupenda sana Hamisa Mobetto. Kivutio cha nchi hii, tajiri mwenye pesa zake Hamisa Mobetto, nakupenda sana. Wasema kumbe unajua ipo siku na sisi tutakuwa kama wewe. Tabia ya kutudharau si maskini, kumbukeni ipo siku mtakuja kukutana na sisi, ni swala la muda tu. Natamani nipige kelele dunia ijue jinsi gani na kupenda dada yangu Hamisa Mobetto, nakupenda sana. Natamani wajue na wish uwe nani baadaye. Wasa kwamba umeongea kitu mpaka roho imeniuma. Mungu akuzidishie kipenzi changu, nakupenda sana wewe dada Hamisa Mobetto, umependeza kweli kweli. Huyu hapa ni Karima Story nakwambia umependeza kweli kweli, nakupenda. Karima Story ni mtu ambaye ni shabiki wa Hamisa Mobetto miaka nenda miaka rudi, hajawahi kumwacha. Ni mtu ambaye anabakige na Hamisa hata wakimsema kwa mabaya, lakini wao washagamua kuchagua upande na waliamua kumshabikia mwanadada Hamisa Mobetto, na mpaka leo hii mpaka kesho wanamshabikia huyu dada. Wasema bosi akisema nikatae mimi ni nani? Kabisa. Well put mamake, no one knows what tomorrow itakavyokuwa. Hakuna yote anajua maisha ya kesho. Mara nyingi watu tunajua maisha ya leo tu, lakini kesho yetu hakuna yeyote ambaye anajua. Hamisa umeongea ukweli kabisa. Inabidi tuishi kwa kuheshimiana tu, maana kila moja ana umuhimu wake katika dunia hii. Wasema sawa Madam Boss. Wasema kwamba Hamisa ndo ujibu Kiruga ili tusielewe. Wasema Hamisa Mobetto, maneno machache yenye busara tena yenye funzo du, kweli nakupenda. Kandi umwana umumbwege nyumvira. Sikaandika kikabila gani hiki jamani, sijaelewa. Wasema God gave you everything, Mwenyezi Mungu amekupa kila kitu. Wasema kwamba mimi nipo nabii tukinao tu jamani, saizi kafungua comments maana amedoda kama shoga yake.
Wema, comment nyingi zimezidi sana, inakuwa ni 200. Hongera Hamisa kweli kutesa, hongera Hamisa kweli kutesa ni kwa zamu. Sasa hivi ni zamu yako mrembo wetu, wakimbize kweli kweli, wenye chuki na roho mbaya uendelee kuumia, ila wewe ni mzuri, ni mzuri tena. Wasema baby B, baby B2 race adorable. Wasema kwamba hakika kabisa maisha haya yana siri kubwa sana, huwezi kujua, inabidi uishi kwa kuheshimu kila mmoja ambaye yuko katika dunia hii. Usiishi kwa kudharau wenzako kwa kujiona wewe ni bora kuliko wao. Wasema kwamba boss kama bosi, nakubali sana kitu ulichokiandika ni cha ukweli kabisa, wala sikupingi kwa lolote. Wasema kweli kabisa, think about it, ifikirie hili swala ambalo umeliandika Hamisa, umeongea ukweli wala usiopingika hata kidogo. Wasema da, tuongelee fashion dada Micha, umeua sana kwa kuvaa tu huwa unaniacha hoi. Unajua kuvaa mpaka sio vizuri, unavaa unavaa tena. Wasema kwamba kutana na mchuma hicho jamani. Wasema kwamba hey Mama D, Hamisa I love you my role model, nakupenda sana. Wasema kwamba tena huyu ndo Hamisa yule yule ninayemtaka mimi bwana, wewe endelea kutumix mama. Wenye roho za kwa nini wabaki wanajiuliza wewe uzuri wako ulitoa wapi? Basi kwamba Hamisa, umeongea ukweli kabisa. Leo nimependa hiyo caption uliyoiandika Hamisa wangu. Mungu akutunze kipenzi chetu. We really love you, tunakupenda sana leo, kesho na hata milele. Basi kwamba you can say that again Malikia. Na ndo hivyo watu wanajisahau, wanaishi wakiamini kesho yao ipo tu, lakini maisha yanabadilika sana. Wasa kwamba my first experience happened to be matangazo ya biashara. Nasema wewe dada nakukubali sana Hamisa. Beautiful woman, wa muda wote ni wewe, no one atakuwa kama wewe kipenzi changu. Nakupenda sana Misha yake, nakupenda kweli kweli. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sijui una maoni gani? Wewe comment yako hapo chini, lakini kama ni mara yako ya kwanza kabisa kutembelea channel hii pendwa Together Online, basi unagusa maandishi kwa subscribe, baadaye kama kingine unagusa mara moja, maana yake utakuwa umejihakikishia kabisa kupata zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kutana baadaye ndipo ja akibless kwa taarifa na updates za kutosha zaidi. Ciao.